Mitano ya dabi ndio mwamuzi ambaye amechezesha dabi vibaya mno. Kuna matukio ya Simba amemeza filimbi, kuna matukio ya Yanga amemeza filimbi, kuna ambayo Yanga tumepata goli clear ameliachia. Simba kuna nyakati nao kuna hiyo ambayo wanadai nayo ni penalty. Kama VAR ingekuwepo ingeweza kuwa penalty. Sasa kama mmezindua VAR hamjaileta kwenye mchezo wa dabi, mnasubiri wale watoto mashujaa waje, wamechoka na uchovu wa safari, sijui Tabora, wacheze na Simba na Yanga, mkaangalie kwenye VAR. Wakati mchezo kama huu VAR ndio ilitakiwa kutumika. Inafikirisha, ukiacha VAR, vya Elisasi vinanifikirisha zaidi, yani amechezesha vibaya. Kuna nyakati hata inafika mpaka unasema bora TFF wangempa Ahmed Ally filimbi, Mangungu kibendera na Try Again kibendera cha upande wa kulia. Ujue kabisa Yanga umefungwa kwa sababu mwamuzi ni Simba, kuliko kumpa mwamuzi ambaye unaamini hana timu hapo anachezesha ugoro wa namna ile. Sasa na huyo ni mwamuzi ambaye amekaa anajiandaa miezi miwili, sio hata wiki mbili, miezi miwili kuja kuendeleza ligi inayokuja. Hapa ndo amechoka, ana start fresh. Hajachanganyikiwa na uchovu wa safari, sio ametoka kwa Yanga Mbeya, amewafuata Simba Kigoma.
Hajachoka mno, yaani choka mbaya.
Hajachoka hapo, anakuwa na maamuzi ya hivi. Akishaanza kufanya hizo ruti za ligi, leo amechezesha, kesho amechezesha, si ndio utumbo wa hali ya juu? Kama walikuwa wamempanga kwenye mechi zinazokuja za ligi kuu, waliondoe jina lake.
Twende kwenye pointi babu.
Ameushindwa mchezo wa dabi, ni mchezo yaani ni mwamuzi ambaye amecheza vibaya kuliko hata wachezaji ambao alikuwa anawaongoza yeye kiwanjani.
Sasa unaona Simba kikosi chao kinaweza kuwa na utofauti sana na kile cha msimu uliopita kiasi cha kukupa upinzani msimu ujao.
Yes, lazima nikiri Simba wameimarika. Partnership ya Chamalon na yule si Chamara sio anamuita nani yule, ni partnership nzuri kuliko ya Inonga Baka na Chamalon. Dabi ya 5-1 ni kama Clement Mzize alikuwa anawachachafya, lakini leo ulikuwa unaona kabisa Clement Mzize ameshikiliwa vizuri, striker za Yanga zimeshikiliwa vizuri. Kwa kwenye eneo tu la kiulinzi la Simba tayari wameimarika. Kuja kwa katikati hapa kina Dibra, sio wachezaji wabaya. Kuna midfield tumeziona last time hapa za Simba ni za ovyo, mpaka unasema mbona kuna wachezaji ligi daraja la kwanza wapo wa namna hii, kwenye ligi kuu timu ndogo mbona wapo namna hii? Kwa hiyo Simba pia katikati wameimarika. Kule mbele nimewaona kwenye Simba Day kuna kitu wameongeza. Leo sijawaona kwa sababu labda wamekutana na Ibrahim Bacca mzuri, labda Jackson Jobu ambaye anafanya timing vizuri. Lakini Simba nikiri imeimarika kuliko Simba ya msimu jana, sio Simba ya msimu huu. Wanatoa upinzani wa hali ya juu ukiacha kupoteza mchezo wa leo. Huoni mtu yoyote anamtukana Mangungu wa Simba, huoni shabiki yote wa Simba anasema viongozi hawafai, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, unaonekana wazi. Simba wameimarika na timu hizi ambazo zilisumbua Simba msimu jana, ukiitoa Yanga yangu, nadhani wanaenda kukutana na kisasi cha Simba vibaya mno. Na kama Simba angeenda fainali, Azam FC angeenda kupasuka, lakini kwa sababu hajaenda, tunaenda sisi one day tunaona kombe kiwanjani, hatuwezi tukaliacha. Lakini swala lako nimelijibu hilo swali ulilouliza kuhusu Simba, imeimarika tena vibaya mno.
Nambari 17 wa klabu ya Simba aliyevaa jezi ya Chama msimu uliopita, anamzungumza Debora Fernandes Mavambo. Unaona namna ambavyo anatoa tija kwa kikosi cha Simba cha sasa, namzungumza Debora hapa.
Yes, Dibra Fernandez nilikuwa namsikia watu wanamtania kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo nimemuona uwanjani, ni mchezaji mzuri vibaya mno. Yaani anacheza kwenye kiungo akiwa na ile ego, mimi nipo kwenye eneo la kati, nitachukua mpira nitampelekea winga, nitachukua mpira nitarudisha kwa beki. Kwa hiyo yule ni mchezaji mzuri amempata. Nilikuwa namdharau unaposikia Debora, Debora bwana Simba msajili Debora, lakini kwa nilivyomuona leo tena hata hakupaswa kutolewa zile dakika. Kuna watu ambao walipaswa kutolewa kwenye kikosi cha Simba wakapumzika, lakini sio Debora. Kwa nadhani kama ataendelea kucheza ligi ya Tanzania, ndo kwanza mgeni hivi, atakuwa mchezaji mzuri. Ametoa hata upinzani kwa Ngoma. Ngoma leo mpaka anauliza kumbe Ngoma bado yupo Simba na ameanzia benchi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na goli alilofunga Simba Day. Unajua mchezaji wa ovyo ovyo afungi magoli ya design ile. Kwa amefunga goli zuri na ni mchezaji mzuri. Tunafurahi kuwa naye kwenye ligi anakuja kutoa upinzani. Sio kila siku mechi inaisha Simba umefungwa 5, Yanga umeshinda 5 dhidi ya mpinzani wako ambaye tunaamini ndio wa karibu. Kwa hiyo Simba wameimarika, yani hilo swala lako la Simba kuimarika na Debora limeimarika. Kwa Yanga Afrika nadhani kila idara imeimarika, lakini kuna eneo mimi napata ukakasi. Ukiacha kushinda mchezo wa leo, Yanga tumeenda kwenye msimu tukiwa na mabeki wakati watatu. Tuna Bakari, tuna Jobu, tuna nani Ibrahim Bacca yule. Sasa ukienda na mabeki watatu kwenye mashindano inatia uwalakini. Mourinho ashai kusema ukiwa na beki bora unashinda makombe, ila ukiwa na strikers bora unaenda kushinda mechi. Sasa hii inanitia uwalakini, na kwenye mechi ya Mwananchi Day kidogo nilisheka alipocheza Andambwile namba 2 na Shedrack Boka. Ni kama mara nyingi Boka alikuwa anaenda mbele anamwacha Andambwile ambaye kawaida kiuhalisia mitano ya dabi ndio mwamuzi ambaye amechezesha dabi vibaya mno. Kuna matukio ya Simba amemeza filimbi, kuna matukio ya Yanga amemeza filimbi, kuna ambayo Yanga tumepata goli clear ameliachia. Simba kuna nyakati nao kuna hiyo ambayo wanadai nayo ni penalty. Kama VAR ingekuwepo ingeweza kuwa penalty. Sasa kama mmezindua VAR hamjaileta kwenye mchezo wa dabi, mnasubiri wale watoto mashujaa waje, wamechoka na uchovu wa safari, sijui Tabora, wacheze na Simba na Yanga, mkaangalie kwenye VAR. Wakati mchezo kama huu VAR ndio ilitakiwa kutumika. Inafikirisha, ukiacha VAR, vya Elisasi vinanifikirisha zaidi, yani amechezesha vibaya.
Kuna nyakati hata inafika mpaka unasema bora TFF wangempa Ahmed Ally filimbi, Mangungu kibendera na Try Again kibendera cha upande wa kulia. Ujue kabisa Yanga umefungwa kwa sababu mwamuzi ni Simba. Kuliko kumpa mwamuzi ambaye unaamini hana timu, hapo anachezesha ubora wa namna ile. Sasa na huyo ni mwamuzi ambaye amekaa anajiandaa miezi miwili, sio hata wiki mbili, miezi miwili kuja kuendeleza ligi inayokuja. Hapa ndo amechoka, ana start fresh. Hajachanganyikiwa na uchovu wa safari, sio ametoka kwa Yanga Mbeya, amewafuata Simba Kigoma.
Amechoka mno, yaani choka mbaya.
Hajachoka hapo, anakuwa na maamuzi ya hivi. Akishaanza kufanya hizo ruti za ligi, leo amechezesha, kesho amechezesha, si ndio uchumbo wa hali ya juu? Kama walikuwa wamempanga kwenye mechi zinazokuja za ligi kuu, waliondoe jina lake.
Twende kwenye pointi babu.
Ameushindwa mchezo wa dabi, ni mchezo yaani ni mwamuzi ambaye amecheza vibaya kuliko hata wachezaji ambao alikuwa anawaongoza yeye kiwanjani.
Sasa umeona Simba kikosi chao kinaweza kuwa na utofauti sana na kile cha msimu uliopita kiasi cha kukupa upinzani msimu ujao.
Yes, lazima nikiri Simba wameimarika. Partnership ya Chamalon na yule si Chamara sio namuita nani yule, ni partnership nzuri kuliko ya Inonga Baka na Chamalon. Dabi ya 5-1 ni kama Clement Mzize alikuwa anawachachafya, lakini leo ulikuwa unaona kabisa Clement Mzize ameshikiliwa vizuri, striker za Yanga zimeshikiliwa vizuri. Kwa kwenye eneo tu la kiulinzi la Simba tayari wameimarika. Kuja kwa katikati hapa kina Dibra, sio wachezaji wabaya. Kuna midfield tumeziona last time hapa za Simba ni za ovyo, mpaka unasema mbona kuna wachezaji ligi daraja la kwanza wapo wa namna hii, kwenye ligi kuu timu ndogo mbona wapo namna hii? Kwa hiyo Simba pia katikati wameimarika. Kule mbele nimewaona kwenye Simba Day kuna kitu wameongeza. Leo sijawaona kwa sababu labda wamekutana na Ibrahim Bacca mzuri, labda Jackson Jobu ambaye anafanya timing vizuri. Lakini Simba nikiri imeimarika kuliko Simba ya msimu jana, sio Simba ya msimu huu. Wanatoa upinzani wa hali ya juu ukiacha kupoteza mchezo wa leo. Huoni mtu yoyote anamtukana Mangungu wa Simba, huoni shabiki yote wa Simba anasema viongozi hawafai, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, unaonekana wazi. Simba wameimarika na timu hizi ambazo zilisumbua Simba msimu jana, ukiitoa Yanga yangu, nadhani wanaenda kukutana na kisasi cha Simba vibaya mno. Na kama Simba angeenda fainali, Azam FC angeenda kupasuka, lakini kwa sababu hajaenda, tunaenda sisi one day tunaona kombe kiwanjani, hatuwezi tukaliacha. Lakini swala lako nimelijibu hilo swali ulilouliza kuhusu Simba, imeimarika tena vibaya mno.
Nambari 17 wa klabu ya Simba aliyevaa jezi ya Chama msimu uliopita, anamzungumza Debora Fernandes Mavambo. Naona namna ambavyo anatoa tija kwa kikosi cha Simba sasa, namzungumza Debora hapa.
Yes, Debora Fernandes nilikuwa namsikia watu wanamtania kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo nimemuona uwanjani, ni mchezaji mzuri vibaya mno. Yaani anacheza kwenye kiungo akiwa na ile ego, mimi nipo kwenye eneo la kati, nitachukua mpira nitampelekea winga, nitachukua mpira nitarudisha kwa beki. Kwa hiyo yule ni mchezaji mzuri amempata. Nilikuwa namdharau unaposikia Debora bwana Simba msajili Debora, lakini kwa nilivyomuona leo tena hata hakupaswa kutolewa zile dakika. Kuna watu ambao walipaswa kutolewa kwenye kikosi cha Simba wakapumzika, lakini sio Debora. Kwa nadhani kama ataendelea kucheza ligi ya Tanzania, ndo kwanza mgeni hivi, atakuwa mchezaji mzuri. Ametoa hata upinzani kwa Ngoma. Ngoma leo mpaka anauliza kumbe Ngoma bado yupo Simba na ameanzia benchi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na goli alilofunga Simba Day. Unajua mchezaji wa ovyo ovyo afungi magoli ya design ile. Kwa amefunga goli zuri na ni mchezaji mzuri. Tunafurahi kuwa naye kwenye ligi anakuja kutoa upinzani. Sio kila siku mechi inaisha Simba umefungwa 5, Yanga umeshinda 5 dhidi ya mpinzani wako ambaye tunaamini ndio wa karibu. Kwa hiyo Simba wameimarika, yani hilo swala lako la Simba kuimarika na Debora limeimarika. Kwa Yanga Afrika nadhani kila idara imeimarika, lakini kuna eneo mimi napata ukakasi. Ukiacha kushinda mchezo wa leo, Yanga tumeenda kwenye msimu tukiwa na mabeki wakati watatu. Tuna Bakari, tuna Jobu, tuna nani Ibrahim Bacca yule. Sasa ukienda na mabeki watatu kwenye mashindano inatia uwalakini. Mourinho ashai kusema ukiwa na beki bora unashinda makombe, ila ukiwa na strikers bora unaenda kushinda mechi. Sasa hii inanitia uwalakini, na kwenye mechi ya Mwananchi Day kidogo nilisheka alipocheza Andambwile namba 2 na Shedrack Boka. Ni kama mara nyingi Boka alikuwa anaenda mbele anamwacha Andambwile ambaye kawaida kiuhalisia.